Mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivi unataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii. Yaani we don't, hatuna plani kweli. Alafu tuna mtu ishi anatafuta pia accessibility, kwamba hivi ninaweza kufika. Imejengwa barabara ya bypass, watu wa mipango miji wamelala. Matokeo yake mwananchi kila mtu kajipimia eneo lake. Sasa hapo kuna afisa mipango miji na yupo na anafurahia. Nadhani kama bado yupo lasi, huyo mtafutie utaratibu mwingine. Yaani huyo namna hiyo hawezi kukaa. Kama huwezi kufikiri tu kwamba kuna kitu fulani kinafuata, unabakije kwenye hilo eneo? Kweli Arusha hii mji wa kitalii tunajenga squatter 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 squatter. Huyo mtu kweli unahitaji kubaki naye? Kati umieka wa Mzee Nyerere, unamhitaji kweli mtu wa namna hiyo? Haiwezekani. Sasa huyo akija ofisini kwa mkuu wa mkoa, kazi yake kumwambia tu, mheshimiwa, unajua hapo umekuja hivi viwanja ndio potential hivi. Ndiye kutatua kero za wananchi wa hali ya chini. Kiwanja ninacho. Nimeoa huku muda mrefu, nishatafuta ninavyo. Usihangaike kusema mheshimiwa hapa ni hot cake kwako. Mimi kiwanja ninacho. Wewe hangaika kuwahudumia nini wananchi. Sasa ni vitu ambavyo vina, yani unajiuliza kweli tunahangaika kama ile ya kwetu Dar es Salaam pale, tuko tunahangaika na eneo fulani. Alafu nashangaa tena kuna maendeleo yanaenda mahala, watu hawahangaiki kupima viwanja, hawahangaiki kuwaelekeza wananchi. Hasa mwisho wa siku ukikaa kwenye ndege kule ukipita unaangalia mji wa kitalii. Unajua ndio maana wazungu nao, lakini inasaidia. Wanakuja pia wanashangaa na namna. Sema ona akili za hawa watu wanavyo. Kwa mimi nafikiri watu wa ardhi, mimi naomba niwape salamu mapema. DC wa Arusha mjini, yani watu wako wape salamu mapema. Mzee wa Monduli. Karatu huko wape mapema. Mapema kabisa kwamba kama husimamii kupanga mji, umekubali kupangwa. Na tunataka ndani ya miezi mitatu tupate ripoti ya kutoka kwa kamishina wa ardhi ya kwamba alikuta migogoro hii ya ardhi, yeye kaipunguza kwa kiwango hiki. Na sio tu hivyo, ameweka mazingira ya kutanalala, hana matumaini. Mwingine anabomolewa nyumba, analia kama mtoto mdogo. Mwingine anauziwa kwenye eneo ambalo tayari ishalipwa fidia, hajui. Lakini yote hiyo Arusha, njooni, mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Arusha iwe moja, tusiwe na ukabila, tushikamane. Maendeleo hayana chama, hayana dini, hayana kabila. Niombeni sana, mkinipokea hivyo itakuwa ni faraja kubwa sana, ili niweze kufanya kazi vizuri. Isije katokea nafanya kazi na mtu unaona anafanya na kabila fulani, mimi sitajua kabila, nitajua ni mtu anatakiwa kuheshimiwa kwa utu wake. Na nikimwona mtu anaweza kufanya kazi, mseme huyu anafanya na dini fulani au kabila fulani, mimi nitafanya na yoyote yule, ili mradi ana mchango wa kusukuma gurudumu la maendeleo katika mkoa wetu wa Arusha.